Kwema, mambo?
Safi kabisa, hongera.
Hongera, asante sana.
Si alama moja, unataka nikwambie pole?
Niambie pole, kwa sababu haya si matokeo ambayo wana Singida walikuwa wanayataka.
Pole.
Mchezo ulikuwa tumeutawala vya kutosha na tulikuwa tunaamini leo Simba hatoki hapa katika dimba la Liti, lakini sijui kimetokea nini. Kuna wametumia nafasi vizuri na tunawapongeza kwa hilo, ila si matokeo ambayo tunataka. Anatumiza sana.
Niambie Simba wameleta upinzani wa namna gani kwenu siku hii ya leo?
Kubwa sana kusema ukweli, na upinzani ambao umeleta Simba ndio umesababisha game imekuwa nzuri. Naamini kila shabiki ambaye amekuja kutazama mchezo huu amefurahi, ameenjoy kwa sababu mpira umechezwa, fair play ilikuwa nzuri kabisa na yoyote angeweza kushinda. Kwa hiyo ilikuwa ni game nzuri sana kusema kweli.
Nini kimezuia Singida Big Stars msiondoke na alama tatu siku hii ya leo?
Nadhani mipango mizuri ya Simba kujihami na kusoma mchezo, kwa sababu mpaka kipindi cha kwanza kinakamilika tayari walikuwa wameshapotea kwa goli moja. Kwa naamini walichoenda kuongea kwenye chumba cha kubadilishia nguo kule, hatufahamu ni kitu gani wameongea. So nadhani yale maongezi yamewasaidia, wamekuja wamejipanga vizuri na wamepata matokeo ya kusawazisha. Na hongera sana kwao kwa sababu tayari jua lilikuwa lishazama kwa upande wao.
Sare zinaongezeka kwenu, hii ina maana gani?
Sare zinaongezeka, tumeshinda game mbili zilizopita. Tuna kutoa sare na timu kama Simba kwa kweli ni matokeo, sio matokeo mabaya kusema kweli. Klabu ya Simba ni klabu bora, ni klabu ambayo ina uwezo mzuri. Kwa hiyo japo tutarajia kushinda kwenye uwanja wa nyumbani, lakini pia sare sio mbaya. Tungefungwa ingekuwa mbaya zaidi, lakini tumetoa sare, tunashukuru. Tunajipanga kwa ajili ya mchezo unaofuata.
Nyota wa mchezo unampa nani leo?
Abdul Majid Mangalo amepambana sana, amepambana sana. Ni kiungo ambaye ni beki ambaye unaona kabisa alikuwa anapambana kwa uwezo wa ziada. Yaani ukiachana kucheza kitimu, lakini amejiongeza kwa uwezo wa ziada na amesaidia sana timu katika mashambulizi ambayo alikuwa anaelekea kwenye safu ya ulinzi.
Nini sasa unaambiwa na Singida Big Stars kwa mchezo ambao inafuata?
Tunaenda kujipanga vizuri zaidi. Tumeshaonesha uwezo wetu tayari. Mashabiki wale ambao walikuwa na wasiwasi kwamba tukikutana na Simba, tukikutana na Yanga, tukikutana na Azam tutakuwa ni watu wa kupoteza tu. Nadhani game hii inaenda kutoa picha kwamba ni tuko serious kiasi gani na tunajipanga sana na tunaamini sana kwenye michezo inayofuata. Hii inaweza kuwa ni funzo kwetu. Hatukupata matokeo, tumepata sare, lakini tunaamini tayari tumeshajenga confidence kwa mashabiki. Tunaomba waendelee kutusupport na game inayofuata tunacheza na Yanga, kama hapatakuwa na game nyingine katikati. Tunacheza na Yanga tarehe 17 kule Dar es Salaam, wajitokeze kwa wingi na kama Doto amekosa tumekosa matokeo kwa Doto kwa kura tunaamini tutayapata kabisa.
Alama 18 michezo 10. Bado malengo yenu Singida Big Stars yako pale pale na unaona kabisa anakwenda kutimia.
Bado malengo yetu hatujapoteza focus kwa sababu ukitazama ni katika timu tupo bado katika nafasi zile za juu kabisa, na tuliamini mchezo wa leo ungetusogeza juu zaidi, ila kwa matokeo haya bado si mbaya, umetubakisha pale pale na tunashukuru kusema kweli.
Niambie kuhusiana pia na wachezaji wa Simba ambao pengine umeona wameleta changamoto kwa wachezaji wenu siku hii ya leo.
Kikosi cha Simba kwa ujumla wake kusema kweli wamecheza vizuri, walikuwa wana mwanzo tuliona walipanic na ndio ilitupa confidence ya kupata matokeo, lakini baadaye wametumia uzoefu wao, naamini uzoefu umewasaidia sana kupata kutuliza ile pressure ya mchezo na wamekuja kutuletea changamoto kwenye upande wa pili. So niwapongeze kwa hilo wote kwa ujumla, si mmoja mmoja, wote kwa ujumla.
Sawa, kila la heri.
Asante sana, shukrani.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor number 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.